Hii picha ilipigwa Februari 11 mwaka 1990, siku tatu kabla Valentine's Day, siku ya wapendanao. Kushoto huyu ni hayati Nelson Mandela, baba wa taifa la Afrika Kusini. Hii ndio siku aliyoachiwa kutoka gerezani mara baada ya kifungo cha miaka 27. Wakati hii picha ikipigwa, mkono wa kulia wa Mandela ulikuwa juu akiwa amekunja ngumi. Mpaka hii leo pozi hili la mkono wa kulia wa Mandela limebaki kuwa nembo ya vita dhidi ya vitendo vya ubaguzi wa rangi nchini Afrika Kusini. Mkono wa kushoto wa Mandela ulikuwa chini akiwa amemshika mwanamama Winnie Madikizela, kipenzi chake cha muda wote kabisa. Alishamuoa Evelyn kabla ya Winnie, akamuoa Graça mara baada ya Winnie. Lakini moyo wa Mandela ulichangamka zaidi alipokuwa na Winnie. Kwa mujibu wa Ahmed Kathrada, rafiki mkubwa wa Mandela, aliwahi kusema Mandela amekufa akiwa shujaa, lakini kama kuna kitu kitaendelea kumliza akiwa kaburini, basi ni ile talaka aliyomwandikia Winnie. Ni talaka iliondoka na furaha yote ya mzee Mandela. Miaka yote mzee Mandela aliyokuwa gerezani, Winnie hakuwahi kuchoka kumtembelea, hakuwahi kuchoka kumpambania mume wake. Ni yeye Mandela aliyemuingiza Winnie kwenye harakati za kisiasa. Alipigwa, alinyanyaswa na polisi kwa sababu ya kuhakikisha mume wake anatoka gerezani. Alihangaika kwa jua na mvua kuhakikisha anahudumia watoto wao. Hakuwahi kuchoka Winnie. Na siku moja ndoto yake ikatimia. Jasho lililovuja kwa miaka 27 likalipa bwana. Mumewe akatoka gerezani. Ajabu, miaka miwili tu akiwa nyumbani ndoa yao ikavunjika. Mandela aliwahi kusema hii miaka miwili akiwa na Winnie alijisikia upweke zaidi ya ile miaka 27 aliyokuwa gerezani. Kwa nini? Alibaini Winnie alimsaliti. Alikuwa kwenye mahusiano mazito na bwana mdogo alifahamika kwa jina la Dali Mpofu. Mandela alipambana na kumaliza vita ubaguzi wa rangi ndani ya taifa la kusini mwa Afrika. Dunia nzima iliimba jina lake. Kwa bahati mbaya akajikuta katika vita ya moyo, vita ya mapenzi. Vita ya mapenzi ni ngumu mno kushinda kwa sababu inakula ubongo na moyo kwa wakati mmoja. Na bahati mbaya kwa wanaume ni ngumu mno kushinda vita hii. Mara nyingi tunakula za uso. Siku wanaachana, mzee Mandela aliitisha mkutano na wanahabari, akaanza kwa kusema, tumekubaliana mimi na Winnie, chaguzi bora kwetu ni kutengana. Ninaachana na mke wangu bila lawama, namkumbatia kwa mahaba kama nilivyofanya kila siku tulipokuwa na furaha. Mandela alitoka kwenye chumba cha wanahabari akiwa na huzuni kubwa sana. Rais akawa amekosa mke hivi hivi. Mapenzi ya Mandela kwa Winnie yalikuwa machungu sana. Waliishi kwa miaka 4 tu, miwili kabla hajaenda jela na miwili mara baada ya kutoka jela. Maisha ya siasa yalikula muda mwingi sana Mandela kuliko ndoa yao, aliwahi kusema Winnie. Mandela mara baada ya kutoka jela aliwasamehe makaburu, lakini alishindwa kabisa kumsamehe mama Winnie. Hapa kuna funzo kubwa sana kwa vijana, usimsamehe msaliti. Wazigua huko Tanga mnyongeni wanasema alizoea kula nyama ya mtu hawezi acha. Usijisema sijakwambia brother. Mandela alimchukia Winnie kiasi cha kushindwa hata kumwandika kwenye urithi wake. Aligawa urithi kwa watu wote waliomzunguka kuanzia kwa houseboy, house girl, kwa watoto wa kambo, kisha akamtosa mazima Winnie. Yani Winnie hakulamba ndururu ya mzee Mandela. Sijui hata alimfanya nini mzee wetu. Lakini mzee Mandela ulishindwa kumsamehe Winnie. Sawa, mapenzi haingiliwi bwana. Kama mwanaume shupavu mzee Nelson Mandela aliyeshinda vita dhidi ya Peter Botha, akawasamehe waliomtesa gerezani kwa miaka 27, akakaa nao meza moja kula na kunywa, lakini alishindwa kizembe kwenye mapenzi, tena mbele ya mwanamke asiye na bunduki wala panga. Ni mwanaume gani mwingine anaweza shinda bato mbele ya mwanamke? Hakuna. Kama hauamini, kamuulize Kabwela Stamina Shorobwenzi. Ndoa ya mzee Mandela na Winnie iliyodumu kwa miaka 27 akiwa gerezani ikavunjika mara baada ya miaka miwili tu. Pengine mzee wetu aliumizwa sana na mapenzi kuliko ile miaka 27 ya mateso ya kaburu kule gerezani Afrika Kusini. Na hayo ndio mapenzi bwana. Even the greatest fall and fail. Haihitaji pesa, Gari, cheo wala umaarufu ili uwe na ndoa yenye amani. Inahitaji moyo wenye mapenzi, uaminifu, uvumilivu ili kuipata ndoa yenye furaha na amani. Mtasha mmoja aliwahi kusema, "Marriage does not make you happy, you make your marriage happy." Mimi ni Steve Champion.